Yes, bana, karibu sana katika jioni za mfalme wa soka, na hii ni sport update ambazo tunakusogezea kupitia simu yako kiganjani uweze kufahamu zile ambazo zimekiki kimichezo. Bana, wakati sajili zinaendelea kunako miamba ya soka Tanzania, Simba, Yanga na Azam. Kwa upande wa Simba tayari wamekwisha tambulisha wachezaji wawili, nikimaanisha tayari Habibu Kyombo pamoja na Victor Akpan kwa siku ya hapa leo. Taarifa ambayo imetufikia hivi punde kunako miamba hii ya soka Tanzania, wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyasi, Simba Sports Club, timu ambayo imefika hatua ya robo fainali back to back pamoja na misimu mingine pia katika michuano ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mnyama. Inasemekana taarifa zikiwa zinaweka wazi kwamba Simba wanaendelea na mawasiliano ya karibu kabisa na kikosi cha National Ahly kwa ajili ya uhamisho wa mkopo wa Luis Jose Miquissone. Simba wamekuwa karibu sasa, wakiendelea na mawasiliano rasmi, wamefungua mjadala na viongozi wa National Ahly kwamba wanahitaji kuweza kumpata Luis Jose Miquissone kwa mkopo. Kumbuka National Ahly wao wako tayari kabisa kumwachia nyota huyu Miquissone, nyota ambaye aling'ara na wekundu wa Msimbazi Simba, kwenda katika klabu yoyote. Lakini kama unafahamu, klabu ya Al Ahly mara nyingi pale ambapo wanataka kupeleka mchezaji wao kwa mkopo huwa wanaangalia zaidi timu za Waarabu huko Waarabuni. Sasa wakati Al Ahly wakiwa wameweka dau lao mezani kwamba wanahitaji kiasi gani cha fedha, Simba ameingilia kati dili hilo na wao ni dhahiri shairi wanataka kulivalia njuga. Leo Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa Simba, ameanza mazungumzo na viongozi wa National Ahly kwamba wanamhitaji haraka iwezekanavyo Luis Jose Miquissone kabla ya dirisha la usajili katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF kufungwa. Kama unafahamu, bado kuna nafasi ya kutosha kwa Simba kuweza kuendelea kufanya usajili wa wachezaji wa kimataifa na baadhi ya nyota wengine kuweza kupisha nafasi ya nyota ambao watakuja kuingia wale wenye potential. Luis Jose Miquissone katika terms zile za mikataba, kama unafahamu conditions zile zilizowekwa wakati anasajiliwa National Ahly, ni kwamba kama Al Ahly watataka kumuuza Luis Jose au kumpeleka kwa mkopo sehemu yoyote, basi priority ya kwanza ni Simba. Simba ndio amepewa nafasi ya kwanza kumpata mchezaji huyu endapo kama atatolewa kwa mkopo, na dau lililowekwa na National Ahly ni kubwa. Simba wanaomba punguziwe dau hilo kidogo at least ili waweze kumpata mchezaji huyo, na inaonekana wazi Simba wanavutiwa zaidi na Luis Jose Miquissone wakiamini kwamba atakuja kuwaongezea kitu kwenye kikosi chao. Kumbuka Luis Jose Miquissone katika misimu kadhaa akiwa na Simba alisaidia timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi ya kandanda Tanzania bara back to back, lakini pia akifikisha timu hiyo katika hatua ya robo finali katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku nyota yake king'ara zaidi akiwafunga National Ahly bao kali kweli kweli, akimwacha Mohamed El Shenawy, lakini pia akifunga bao ambalo liliingia pia kwenye rekodi ya orodha ya magoli bora kabisa kwa msimu kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Luis Jose Miquissone akasajiliwa na Al Ahly kwa kupitia kocha wake, kocha wa zamani akiwa anaifundisha kikosi hicho Pitso Mosimane, akiwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns, akaona kwamba sasa akiwa na National Ahly amvute kijana huyo ambaye mwisho wa siku aliingia pale. Lakini Luis Jose Miquissone alipofika pale Al Ahly hakuweza kufanikiwa kuonyesha cheche zile alizokuwa nazo akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, kwani alikutana na watu wenye uwezo mkubwa zaidi yake. Lakini zaidi pia, kama ambavyo unafahamu, mara nyingi Waarabu huwa wanapeana zaidi wao kwa wao, priority kubwa ni wao kwa wao. Sasa Luis Jose Miquissone akitua Simba itakuwa vipi? Simba tayari wanazungumzwa kwamba wameshakamilisha usajili wa Cesar Manzoki, nyota ambaye alikuwa anafanya vizuri akiwa na Vipers ya pale Uganda, MVP. Lakini pia Augustine Okrah naye pia anatajwa kutua pale wekundu wa Msimbazi Simba, huku leo akiwa ameshamtambulisha Victor Akpan pamoja na Habibu Kyombo. Sasa akiingia Luis Jose Miquissone, maana kwamba katika eneo la ushambuliaji la Simba, Simba atakuwa wako vizuri zaidi, wanaweza wakafanya makubwa sana katika msimu ujao kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ushindani utakuwa mkubwa kweli kweli. Je, Luis Jose Miquissone mambo ataenda sawa hadi kufikia usiku wa leo au tusubiri kesho kuona utaratibu utakuwa vipi na kisha atue katika nyasi za kandanda Tanzania, ambapo ni katika miamba ya soka wekundu wa Msimbazi Simba. Ni Simba na Luis Jose Miquissone ndio taarifa kubwa ambazo zinaendelea kutrend. Cha kufanya ni wewe kuendelea kusubscribe channel yetu.